Tunaalikwa na tunaambiwa katika Jumapili ya leo tuwe chumvi yenye ladha na nuru inayowaangazia watu au taa inayowaelekeza watu. Katika Jumapili ya leo, Jumapili ya tano ya mwaka huu, tunaalikwa tusiwe chumvi tu, bali tuwe chumvi yenye ladha, lakini tusiwe taa tu, tuwe taa inayowaangazia watu wengine. Wapendwa, masomo yetu yakitoka katika kitabu cha Isaya sura ya 58 ya 7 mpaka ya 10, Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya 5 na Injili ya Mathayo sura ya 5 ya aya ya 13 mpaka ya 16 yametulenga katika mambo makubwa hayo ambayo nimeyasema. Yesu katika Injili anatupa alama au vitu viwili ambavyo ni chumvi na nuru au taa. Anatuonya tusipoteze umana wetu, tusipoteze identity yetu, tusipoteze malengo yetu au utume wetu au mission yetu. Our identity and our mission must stand firm. Yesu anapenda kutumia vitu hivi sehemu nyingi nyingi tu tofauti, kutumia chumvi, kutumia nuru, kutumia amira au chachu. Vitu vyote hivi ukiviangalia huwa vinafanya kazi kwa ajili ya vitu vingine, havifanyi kwa ajili ya vyao vyenyewe, bali kwa ajili ya vitu vingine. Kwa maana gani? Kwamba sisi wenyewe tunapaswa na tunahaswa na tunaalikwa leo kuwepo na kufanya kwa ajili ya wengine. Hakuna anayeweza kula chumvi kama chumvi yenyewe, wala tunapowasha taa hatuwashi taa tukakaa tumeiangalia taa. Tunapowasha taa au tunapowasha kibatari au chemli, tunaangalia vile vitu ambavyo vinaangaziwa na taa, lakini hatukai tumeikodolea macho taa yenyewe. Maana yake nini? Utume wetu, Ukristo wetu, utawa wetu, upadri wetu upo kwa ajili kwanza na kwa mara ya kwanza kwa ajili ya Kristo kama Paulo atakavyotufundisha katika somo la pili, lakini kwa ajili ya wengine kama tunavyofundishwa katika Injili na katika somo la kwanza. Tunaitwa kuwepo, kufanya, kutumikia, kusaidia, kuhudumu kwa ajili ya wengine. Hata tunaposoma, hata tunaposali, sio kwa ajili yetu tu, bali kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo tunaitwa kuwepo kama Levinas, mwanafalsafa huyo aliwahi kutuambia kwamba we exist through the other and for the other, and by this we are never diminished but we are nourished. Tunaishi kwa watu na kwa ajili ya watu, na kwa staili hii hatupunguzwi, hatudogoshwi wala hatuondolewi maana yetu, bali tunashamili na kukwezwa na kunyanyuliwa zaidi. Kwa mfano, tuanze na nuru au hii taa. Ina maana gani katika maisha yetu? Umeme ukikata, taa zikizima, vibatari kwa wale ambao wanaishi vijijini, zikikosa mafuta, umeme ukazima, furaha inapotea, amani haipo, kelele zote furaha zinazizima, kimya kinatanda, watu tunakaa na hofu ya nyoka au wadudu wabaya kwamba wanaweza wakatugonga. Lakini umeme ukirudi, utasikia watoto wanasema huo, wakubwa utasikia wanasema huu. Umeme unaporudi unasikia watoto wanasema huo, au wakubwa utasikia wanasema afadhali umerudi. Sasa wewe jiulize, wewe ulipo au unapotokea kwa watu, wanaona umuhimu wako au uwepo wako? Usiwepo hawaoni impact. Wataalamu huwa wanasema bagenda ngenda bagaruka ngaruka, which means yani uwepo usiwepo, yani wewe ni wale wale tu, oya oya. Uwepo wako kama nuru, iwe ofisini, iwe kazini, iwe darasani, iwe hospitalini, iwe nyumbani, iwe kwenye basi ulilokaa unasafiri, tunaitwa kuwa nuru. Watu watamani uonekano wako, watu waone uwepo wako, watu wafurahie uwepo wako, ila wasijilaumu kwa nini umetokea, wasikate tamaa, wasianze kujiuliza kwa nini amekuja, Ila sio tu kwa namna hiyo tu, ila kama Kristo anavyosema, anasema tuwe taa, na taa huwa inawekwa juu ili iangaze, sio kufichwa kwenye dumu, sio kuwekwa chini ya pishi. Maana yake nini? Sisi tuwe sehemu zinazoonekana na kuonekana kwetu kuwe na maana kwa watu. Tusiwe watu wa kujificha. Watu sasa hivi hawataki kutambulikana kwa sababu aidha tuna njia zilizonyoka au kwa sababu tuna maisha ambayo hayahakisi ule uhalisia wetu. Kwa mfano, wewe ni Mkristo, ukifika kwa Waislamu unaweza ukajitambulisha kama mimi ni Mkristo, au na wewe utaanza kusema asalamu alaikum, au ukishaona tu hao na Pentecost au useme tena tumsifu Yesu Kristo, utasema Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa nia njema, ila kwa lengo la kuficha identity yako, kuficha utambulisho wako. Sisi tunaitwa kulinda utambulisho wetu, na hapa ndo tutakuwa taa inayoangaza. Linda Ukristo wako, kuwa mkweli, kumwonyesha Kristo kwa watu, kuwa mwanga kwa watu. Kivipi? Kwa kuwaongoza, kwa kuwaonya, kwa kuwaelekeza, kwa kusisitiza pale ambapo panahitaji kufanyika kazi, kwa kuonyesha maadili mazuri, kwa kushauri, kwa kutia watu moyo, kwa kuwa faraja, lakini kwa kusali nao na kwa kuwatia moyo wale waliovunjika moyo, kama tutakavyoona kwenye somo la kwanza na Paulo anavyotuambia. Ndugu zangu wapendwa, nafasi nyingine ni chumvi. Tumepewa chumvi na tukaambiwa tusipoteze ladha, kwamba tukipoteza ladha haina maana. Kwenye miaka ya 90 AD baada ya Kristo, rabbis hao walimu wa Kiyahudi walikuwa na majadiliano makubwa na mafundisho, wakisema kwamba chumvi haiwezi ikaharibika kuhusu hii sehemu ya Injili, wakiwa wanaikataa sehemu ya Agano Jipya, wakidefend kwamba Agano Jipya alijaja kutimiliza au kamilisha kile ambacho kilikuwa kinapungua kwenye Agano la Kale. Wakasema chumvi huwa haiharibiki. Lakini mtaalamu mmoja katika nyakati hizo akiitwa Pliny alikuja akawakumbusha kuwa kwamba sio kila chumvi ina sifa ya kuitwa chumvi. Chumvi nyingine hiyo haina uhalisia. Akawakumbusha impure salt, chumvi inayopatikana katika bahari ya chumvi au the Dead Sea, kwamba hii chumvi haina sifa. Kwa hiyo lakini chumvi sisi tunayoitwa kwamba tuwe na ladha, chumvi ambayo tuita Kristo, ina sifa zifuatazo ambavyo kila Mkristo anapaswa awe nazo. Wapendwa ndugu zangu, chumvi ni kitu kinacho chenye bei ndogo, cheap, lakini ina thamani kubwa. Na sisi tunaitwa tuwe kama chumvi, tuwe wanyenyekevu na wadogo, wapole, simple, lakini wasioyumbishwa, wenye msimamo kwa kile tunachokiamini kwamba kiko sahihi na ni cha kumpendeza Mungu. Kwa hiyo katika udogo wetu, katika unyenyekevu wetu, katika kujishusha, tunabidi tusimamie ukweli na kuonyesha uhalisia na tuonyeshe kwamba ni wa muhimu, kwamba japo ni bei ndogo, lakini kikikosa kwenye chakula nyama haina maana, msosi mzuri hauna maana, pilau haina maana, kwa sababu haitapendeza. Na sisi tuonyeshe kwamba uwepo wetu katika jamii, katika maisha tunahitajika. We are called to be simple but not cheap. Chumvi ni ngumu, lakini huwa inayeyuka ili uweze kufanya chakula kiwe kitamu, inatamisha chakula. Kwa hiyo nasi tunaitwa kuwa na msimamo katika maisha yetu, kusimamia ukweli kwa kile tunachokiamini, lakini kukubali kushuka, kuwasikiliza wengine, kuwapa furaha, kujiingiza kwenye viatu vya wengine, hata kama tuna uwezo wa juu, kushuka, kuwasikiliza, kuwatia moyo, kuwaongea nao wale wenye uwezo wa chini, ili waweze kufurahia, kama chumvi inavyofanya inayeyuka kufanya chakula kipendeze, sio kwa ajili ya faida yake, ila kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya watu. Chumvi ina sifa ya kuponya. Chumvi huwa inaponya, inatibu vidonda, inakausha vidonda. Na sisi tunaitwa kuwaponya wale watu ambao wamejeruhiwa. Tusiwe chanzo cha kugawanisha, ila tupakwe kwa watu, kuwafuta machozi na kuwaelekeza na kuwatia moyo wale ambao wapo katika waliojeruhiwa, hata hasa wale ambao wametukosea saa nyingine, kwa kuwaponya na kuwapa msamaha. Lakini pia sifa nyingine ya chumvi huwa ina Inahifadhi, inazuia vitu visioze, inawekwa kwenye chakula kutunza chakula kibaki na sifa yake. Na sisi tunaitwa kuwatunza binadamu wenzetu wabaki na nafasi, kuwatunza Wakristo wenzetu, kuwakumbusha kwamba huko nakoenda sio, kama ni ulevi kuwarudisha kwamba msiende kwenye kulewa, tusiwe dormant. Tukiwa hivyo tumepoteza ladha. Maana ya Mkristo katika kutunza vitu ni kuwakumbusha watu, kuwarudisha watu. Kwanza tujitunze sisi wenyewe kubaki katika misingi na maadili ya Kikristo, lakini kuwarudisha watu katika mistari kwamba hiki unachokifanya sio, ili waweze kurudi katika ramani ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Chumvi ni punje ndogo sana, chini ndogo sana, lakini yenye matokeo makubwa. Ikikosa kwenye chakula, kila mtu atasema chakula hakina chumvi, lakini ikizidi itaharibu kabisa. Chumvi imezidi, watu wataumwaga maji kwenye chakula. Tusizidishe jambo lolote, tunaitwa kuwa balanced kama chumvi, tuweze kuwa na ladha ambayo inatamanika. Tusiende extreme, tusizidishe mambo wala kuacha mambo yasiende tukasema mimi havinihusu. Kamwe chumvi haiwi kwa ajili yake yenyewe, ila kwa ajili ya chakula. Hatupaswi kufanya lolote kwa ajili ya faida zetu sisi wenyewe, kwa ajili ya utukufu wetu, kama Paulo alivyotuambia katika barua kwa Warumi sura ya 12 kwamba tusitafute utukufu wetu sisi wenyewe, sifa zetu sisi wenyewe, ila kwa ajili kwanza, kwa ajili ya Kristo na pia kwa ajili ya wengine. Kwanza tufanye kila kitu kwa mapenzi ya Kristo, kila kitu tukiexamine, tupime kila kitu kwamba hiki kinampendeza Kristo, lakini pia kwa ajili ya wengine, kwa faida ya wengine. Hapo ndo tumepewa tahadhari sasa na Paulo katika somo la pili kwamba ladha ya chumvi hupotea kwa sababu ya ulimwengu. Dunia tulionayo sasa hivi, ndugu zangu wapendwa, inataka iwe chumvi kwetu na sio sisi kuwa chumvi kwake. Ulimwengu wa sasa hivi, watawala wa sasa hivi, watu wasioamini, watu waliokosa maadili, watu wanaopenda starehe za kupitiliza, wanataka tusiongelee maadili, tusiongelee haki, tusiongelee amani, tusiongelee umoja, tusiongelee unyofu, tusiongelee rushwa, tusiongelee watu kusimama imara, tusikemee, tusiongelee uadilifu, tusiongelee utu wema, tusiongelee maisha ya sala na maisha ya kutii amri za Mungu. Lakini utasikia wanasema dini kamwe isiingilie siasa, kama wengi walivyokuwa wanasema. Lakini wataalamu wanaitumia Injili ya leo, sehemu hii ya Injili, kusema kwamba maandiko haya yanatualika kwamba kuwa chumvi ya ulimwengu ni sisi kuishauri siasa, kuwa wanadiplomasia, kuwa washauri wa serikali, kuwa washauri wa viongozi, kuwa washauri wa maadili. Na hapa Paulo ndo amekuja akasema sasa kwamba kwa sababu ulimwengu unataka kutupeleka hivyo, Paulo ametupa msimamo mzuri na haya maneno inabaki kama yalivyo. Amesema, nisijue lolote kwenu ila Yesu Kristo, katika kila hali ya hofu, udhaifu na matetemeko ya maisha, tusimame imara. Kuhubiri kwetu kusiwe kushawishi akili za watu, ila kwa dalili za Roho na nguvu ya Mungu. Maana yake tusikubali kamwe hekima ya mwanadamu ituongoze, bali hekima ya Mungu itawale. Na Zaburi ya leo tuloisikia ni zaburi kati ya ambazo zina msingi wa hekima ya juu ya Mungu. Ili Paulo anaendelea kusema, anasema hivi, ili imani yetu isiwe katika hekima ya mwanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa ufupi, Paulo anataka tusiruhusu kamwe ulimwengu au dunia sasa hivi tufundishe nini cha kufanya, nini cha kusema na ituondoe katika reli. Bali tusitafute kukubalika, kupendwa, kutukuzwa, kukwezwa, kuwekwa juu na kupewa maongo na tukapotezwa kwenye lengo na kusudi la kuitwa kwetu, na hapa tutakuwa tumepoteza ladha. Na Isaya katika somo la kwanza, ndugu zangu wapendwa, ametupa saumu ya kweli. Ni anatugongea hodi, ni kama tunagonga hodi tunaingia kwenye, tunakaribia Kwaresima. Anasema kufunga kwetu tuweje sasa? Anasema hili tuwe chumvi ambayo ina ladha, tuweze kuwa na ladha kwa watu. Tunaitwa kuwa wakarimu, kuwa wenye huruma, kuwa wenye kujali haki, kutetea haki, kuwa watu wenye msamaha, kuwa watu wenye wapatanishi. To be good by doing good to others. Wapendwa, kwa namna nyingine ile tunaitwa katika Jumapili ya leo. Katika Jumapili ya leo Kwamba tunatakiwa kuwa wa kweli au kuishi utambulisho wetu kama Wakristo, kama wachungaji, kama Wafransiskani, kama wa Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, kama wanalita wa Kashia au waaminifu, kuwa waaminifu katika wito wetu, lakini tukilinda utambulisho wetu. We are called to be true to our identity as Christians and faithful to our missions as pastors, as baptized. Kwa hiyo wapendwa, tuwe hai tulipo sisi, tuonekane kwa nguvu ya uhai na ya kuwapeleka watu kwa Kristo. Mungu atubariki sote, na siku zote tunapoonekana tuonekane kwamba ni chumvi ya kuwatia furaha, ya kuleta furaha kwa watu, kwa kusimamia misingi ya Mungu na kuishi maisha ya Ukristo wa kweli, na tuwe taa ya kuwaongoza watu, kuwapeleka njia sahihi na kuwatoa gizani, kuwatoa katika mahangaiko na kuwaleta kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.